Sisi kitu tunaomba kama Mungu anaweza songesha this year ikuwe next year. Ingekuwa ikuwe 2027, this year ikuwe next year ni 2027. Mamangu mzazi mimi ningepush vijana wote wenye hawajachukua ID wachukue ID na to make sure tumesukuma tu takataka zote ambazo zinachafua hii Kenya ziende nyumbani ama ziende Mathare juu wengine ni wagonjwa.
Ndani ya Visign Media, as you always know, we bring you all the trending news. Yani leo hii tuko na mbaba mmoja hatari, yani ukisikia ni Tear Gas Man ama Ngotha Mngothe. Ni aje bro?
Ngotha Mngothe, niko live bro. Style deadly deadly kuinama kuinuka kama TV yako bro, twende nalo.
Tunainama tukinuka.
Kama gari za mirau kuna kule paka na panya like this like the way, so tunangoza tena.
Yeah.
Tuambie bro.
So Ngotha Mngothe umekuwa ukijulikana sana tangu maandamano ianze.
Yes,
Pengine unaweza tuambia impact yenye ulisikia kwenye maandamano juu ilionekana ulikuwa frontline.
Manze nilikuwa frontline, nilikuwa mbele. Mimi ndio nakuanga mbele every day every time. Since ianze mpaka imeisha. I was there and I'll be there for there. So I really like it.
Yeah. Tangu maandamano imeisha, inaonekana ni kama umezamia content. Saizi unafanya content gani mtaani ama unasaidia tu mayouth?
Okay, sahii content yangu bado inaendelea cause mimi si content moja ninakuanga na mimi niko na a lot of things zile nafanya ambayo hata nikianza kufanya people will wonder and they still continue wondering. Bado ndio mjaona moto, bado niko. Hata si maandamano peke yake. Sahii sasa ndio tunaenda na content tukisonga.
Tangu maandamano ianze, ni challenge gani yenye umekuwa ukiona kwa content ama ulikuwa umeanda content before?
Okay, challenges zilikuwa TikTok because nilikuwa na post hizo mapicha zikiwa na tear gas ambayo nilikuwa naambiwa nizitoe nifanye nini, so zilikuwa haziendi viral, si inabidi nazidelete, ndio nikaanza kutengeneza content zangu ambayo sasa hii zinanipush.
How is experience hapo kwa content scene?
Hapo kwa experience iko mingi, lazima utoe kitu ambayo uko sure ukipost hivi, my friend, people will like and people will view. Not kitu ya 1 hour, kitu ya 30 second, lakini kitu sure bet. Sure bet ambayo ikienda imeenda through.
Okay, between your father and your mother, who is your biggest fan?
My father and my mother. Biggest fan. Mama siku zombo tote. Mama wa kuzaliwa.
Okay. Siku ya maandamano mamako alikuambia nini? Ama hakuwa anakunyima kwenda maandamano?
Okay, mimi nikitoka kwenda maandamano, obvious mother naye anajuanga kichwa wangu naye ni mbaya. Hata akiniambia usiende nitaenda. Nilimwambia ulinamwambia ulinzaa siku moja na nitakufa siku moja. So long as I'm fighting for all Kenyans, nothing else. Na si story na kulipwa, mimi nilikuwa najitoa simple mimi mwenyewe. Sijaipewa do. Si nilikuwa nafanya hapo kwa gari za Kasa Trans. Nilikuwa kama kumeharibika saa kazi ni gani? Yaani nikae mtaa naandamana na watu kwa barabara, songa nalo.
Okay, tangu maandamano imeisha umeona finance bill imekataliwa na pia ni kama kuna msukumo wa kuileta tena. Maoni yako ni yapi na ungependa kuambia serikali nini?
Wacha sisi kitu tunaomba kama Mungu anaweza songesha this year ikuwe next year. Ingekuwa ikuwe 2027, this year ikuwe next year ni 2027. Mamangu mzazi mimi ningepush vijana wote wenye hawajachukua ID wachukue ID na to make sure tumesukuma tu takataka zote ambazo zinachafua hii Kenya ziende nyumbani ama ziende Mathare juu wengine ni wagonjwa. Kama unaenda pale parliament unapata chakula ina chumvi seriously. Na wanakula chakula ina chumvi. Those people are sick. Totally sick. Those people are not okay. Tunafaa tuwachunguze. Chakula za parliament hazina chumvi. Totally sick.
Huku enjoy hiyo pesa yako, tax yako huku ufurahie hiyo siku.
Hii kunibamba.
Okay. Tangu maandamano sijui kumekuwa na mtu yote amejaribu kukutishia ama uko tu?
Matamshi ya makarao na ma DCI and whatever, hizo ni normal communication through TikTok. Lazima watu waongee mbaya, lazima waongee venye wanataka, atuende nikikupata tutakufanya aje, nitakufanya aje, nitakufanya aje. But hizo tisho zilikuanga za watoto wa nursery. Unajua mimi ukiniona hivi, mimi sijai fear anything about the death. Cause wale wamezikwa na mamilioni ya pesa ni wengi. Kibaki ako chini, Moi ako chini, nani Kenyatta ako chini. Na those are the people who fight for these Kenyans. Hii ikaitwa Kenya. So there's not, I fear less about that. I fear less. Hata unitishie tu niambie nini. I bring town nilikuwa naingia daily, kazi nilikuwa nafanya daily. Town sijai kosa, naingianga daily. So siku watani adapt waniue haina shida because the benefit at last there's nothing they have benefit. So I care less about. So long as I'm fighting for Kenyans and I haven't been paid for anything, my friend. Mi kama nimeamka ku fight for Kenyans, I am fight for them. I don't need any money from anybody. Anialipe ndio niende maandamano. That's why uliona hii maandamano zimekuja tatu mbili. Nilikataa because there are some people who being paid, who being escort, then wanakuja maandamano. I said siwezi kuja nikufe juu ya mwingine ambaye amekula mshahara. That's nonsense. Watu wanatoka maandamano za kwanza za pili zilikuwa fine. Ile watu walikuwa wamejitolea wenyewe, what kitu ilikuwa inaendelea was bad. But the last sasa maandamano imekuwa biashara, my friend. You can't see me there.
No.
Yeah.
Tumeona pia Ngotha Mngothe, allow me call you that. Unabeba 2 bags of cement kwa mdomo.
100 kg hiyo ni sosa. Nabebanga hata nne. Sasa wajaona nne zinakuja upcoming. Wait for them. Kuna 3 2 1 season tunakuja nazo.
Hau feeling anything ama kung'oka meno?
Nothing, nothing, nothing. My teeth are totally strong and strong. Hizi zina bite nyama na mafupa. Si ati nakulanga nyama na tupa, sijai tupa.
Enyewe enyewe.
Ni mimi.
Hebu tupe maneno yako ya mwisho kwa watazamaji.
Wale wana watch, wale wenye kwenye TikTok, FB, YouTube, wapi wapi, tafadhali make sure you subscribe this channel before you subscribe mine. Ngotha wa Mngothe. Na mimi mtu yoyote mwenye anataka content na mimi, my friend, I don't ask for money. What I ask is for transport. Nikuje mali huko, nikuje tupige content, mimi nisonge sana. That's me. And I like all people. Napenda kila mtu, whether Masai, Jaluo, Meru, Mkale, Mnini, all tribes. Roho yangu yote nawapenda kama mwah! Chinja huwa.
Haya basi, tupatane next time.